Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustine Ndugulile amewaasa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kuwa na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii ili kujiepusha na ongezeko la maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi VVU. Akizungumza katika kongamano la programu maalum inayohusu maisha ya wanafunzi vyuoni, University Life Campus, maarufu kama UniLife Campus, lililofanyika katika Chuo Kikuu cha Afya Shirikishi Muhimbili MUHAS, Dr. Ndugulile amesema asilimia 48 ya maambukizi mapya ya VVU yapo kwa vijana wa miaka 13 hadi 24.
Tumerudia kwa si vijana kutumia mitandao ya jamii kuhabarishana, kuelimishana, lakini matendo na mienendo ambayo inakwenda kinyume na hapo, tumejaribu sana kuwashawishi kwamba kuna sheria kali ya mitandao ya jamii, lakini vile vile tunachokiposti kwenye mitandao ya jamii kuacha alama endelevu. Lakini la mwisho ambalo nimewaasa vijana, takwimu zinatuonyesha kwamba vijana wengi wanaathirika na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, ikiwa ni pamoja na wanafunzi wetu ambao wako vyuoni. Nimewatahadharisha na kuwataka wajikinge, wajipime, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanajitunza ili basi wasiambukizwe magonjwa ya ukimwi, na wale ambao wameambukizwa wajipime na kupata tiba ili wahakikishe kwamba sasa wanakuja kutumikia taifa letu kwa ukamilifu.
Dr. Ndugulile amewahamasisha wanafunzi hao kuhusu masuala ya maisha yao na kutoa ushuhuda namna alivyosoma katika chuo hicho na kuhamasisha wazingatie msingi wa masomo na kujiandaa kuja kuwa watumishi katika jamii. Mbunge anayewakilisha vyuo vikuu nchini Esther Mmasi amesema programu hiyo maalum inayohusu maisha ya wanafunzi vyuoni itazidi kuwajengea uwezo wanafunzi wa vyuo vikuu katika elimu ya kujitambua na kujiamini, ikiwemo kutumia elimu yao kutambua fursa mbalimbali zinazowazunguka.
Zinduliwa mwezi Machi mwaka huu tarehe 16 chuo cha CBE na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, lakini UniLife Campus Program pia tulizindua mkoa wa Kilimanjaro. Kwa sasa UniLife Campus Program tumejipanga kuongea na wanafunzi ajenda tatu. Ya kwanza ni kuona ni kwa namna gani kijana wa elimu ya juu anatumia fursa anazopata hapa shuleni au katika masomo yake na kuweza kutumia fursa hizo katika kujitambua, kujielewa na kusimama kikamilifu katika masomo yake. Kwa hiyo pamoja na ajenda hiyo, pia UniLife Campus Program tumepanga kuongea na wanafunzi umuhimu wa kutumia muda wao productively, kuengage kwenye masomo, kufuatilia mitaala, ili kwa pamoja tunapohubiri hata sisi viongozi serikalini tunapotaka kwenda kwenye uchumi wa kati, basi vijana hawa kuwe na muunganiko wa moja kwa moja kwamba vijana wako tayari kushiriki katika uchumi wa viwanda, si kwa kutizama, bali kwa kushiriki rasmi katika kujenga uchumi wa Tanzania kupitia sera ya Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo pamoja na masuala hayo, pia tunawakumbusha wanafunzi kutumia vizuri mitandao ya kijamii na waweze basi kuhama kwenye library za viganjani mwao, yaani simu za viganjani kutumika kama sehemu ya kujifunzia na badala yake waweze kurudi library.